Ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaendelea na ratiba, ni wakati wa salamu za viongozi mbalimbali. Tutaanza na waheshimiwa bunge. Mbunge wa jimbo la Kilombero Mheshimiwa Abubakar Asenga, huyu ni mbunge mwenyeji. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, kwa uwenyeji wake ikupendeze tumpe dakika 7 ili aweze kuwasemea wanaifakara. Mheshimiwa mbunge, dakika 7, karibu sana.
Kilombero oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katibu wa chama waliokuwa naye, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mawaziri waliokuwa hapa, viongozi wa chama, wa dini na serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyanyua mkono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Awije! Mlimola babayo na mama. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa nafasi hii ya mimi leo kusema kidogo. Jana sikupata nafasi kubwa sana, leo nashukuru sana kwa hekima zako za kunipa nafasi hii. Mimi na waheshimiwa madiwani, viongozi wa vijiji na mitaa, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa unaoifanya kwa maendeleo ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais, bado kama nilivyosema jana na leo nitasema kwa ushahidi wa miradi. Na mbunge jirani rafiki yangu Salim ameongeza pesa za debate. Tuliweka hoja mezani kusema kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wako, kama kuna mtu anabisha kwamba umeleta pesa na miradi kuliko wakati wote tangu dunia imeumbwa, aje kwenye mjadala. Na hapa leo nataka kurudia Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, narudia nikisisitiza kwamba mimi nilikuwa mgombea ubunge wa mwaka 2015 hapa wa CCM. Watu wasisahau. Na 2014 nikiwa mjumbe wa baraza kuu tulikuja kuomba kura za chama tukashindwa. Uongo kweli? Na wananchi walikuwa na ajenda zao kama 15, 16 ambazo Dr. Samia kesha timiza. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mlisemaje mwaka ule 2015 tukigombea? Asenga tumekiadhibu chama kwa sababu barabara ya lami Ifakara Kidatu haikamiliki, umeme unakatika, hatuna maji, hatuna vituo vya afya, hatuna zahanati, hatuna sekondari na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Rais, hayo mambo uliyasema 2015 nikiwa candidate wa CCM. Tukapigwa hapa, wamama wakalia, nikawabembeleza, nikarudi CCM makao makuu kufanya kazi na baadaye nikaenda kuwa dasi. 2020 wenyewe wakaniomba rudi, nikawauliza ajenda ni zile zile, hazijatekelezwa na iko chama mlikokichagua? Wakasema bado. Sasa leo tunauliza swali, mama katimiza hajatimiza? Na Mheshimiwa Rais, katika jimbo hili unaweza ukafanya mambo yote. Barabara ya lami ya Ifakara Kidatu hujajenga, mbunge unaondoka. Angalia trend, wabunge wanne wa nyuma wote miaka 5 unatembea. Na wakasema mbunge atakayejenga mitano tena. Uongo kweli? Msisahau mliosema kwenye mikutano wakati tunaomba kura. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie barabara ya lami tayari, kiwanda cha sukari tayari, na tumepata barabara nzuri ya standard. Mheshimiwa Rais, nataka niwashukuru Wizara ya Ujenzi, nishukuru wasimamizi mkandarasi TEKU, watu wa Reynolds Company na contractor Reynolds Company wale tuliokuwa tunawasumbua kila siku tukienda Dodoma, nikipita pale, kwa nini barabara haikamiliki? Mpaka nikagalagala kwenye matope. Uongo kweli? Kwa sababu nikajua wakati tunaomba kura tulisema haijajengwa hii hatutagombea tena. Nikajua Ifakara tunanongwa, hili la kwanza. Nikagalagala kwenye matope, nikawa nawapitia yule Ronen atashahidi mzungu yule Ronen Muisraeli, kila siku namsumbua barabara ile. Na Mheshimiwa Rais, tunamuomba huyu atakaa hapa mwaka mzima atusaidie barabara zote za mitaa zinazoingia kwenye barabara kuu ili kuilinda barabara ile. Ni watu wazuri na tunawashukuru sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tukazunguka tunawaambia wananchi juu ya miradi tulioleta kwa sababu ya kutokana na 2015. Na tunavyowaambia Mheshimiwa Rais, umejenga kiwanda kina share serikali bilioni 650, barabara bilioni 150, mradi wa maji bilioni 24. Tunawauliza, hata juzi nilikuwa Mkula, nawaambia mnajua maana ya bilioni? Tukizipanga zinafika wapi au mnasikia tu? Nikawaambia milioni 1 ukizipanga panga 10, ukaziweka 10 mara 10 ni milioni 100 unaweka kwenye kiroba. Viroba vikiwa 10 ni bilioni 1.
Inajaa kwenye kirikuu. Kirikuu si mnakijua? Virikuu vikiwa 10 ni bilioni 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama katupa bilioni 150 za barabara, ni sawa sawa ametupa gari za virikuu zilizojaa pesa 150. Piga makofi kwa Mama Samia. Na ndio maana kutokana na pesa zote ambazo Mheshimiwa Rais umetuletea, tulivyokuwa tunarudi baada ya bunge, tunaona miradi haiendi, tukagombana hapa na halmashauri. Na kama kuna mtu tulimkosea anatupiga shoti, tunamuomba radhi. Leo miradi inaenda chini ya mkurugenzi Zahara Michuzi pale. Kuna changamoto za halmashauri ndogo ndogo, kaka yangu Mchengerwa nishamwambia atatusaidia. Lakini tulikuwa tunarudi huku miradi haiendi. Tukasema na sisi vijana tukisema saa nyingine, mheshimiwa, mimi nilikuwa mtumishi mmoja wa vijana na hawa Waziri Bashe wengine wote baraza kuu tulikuwa nao. Saa nyingine spidi inaenda, unaweza kuwa umekosea, lakini dhamira yetu tulisema kikwazo chochote cha kumzuia Mama Samia tutakibutua. Na hata kama mimi mbunge ni kikwazo, niko tayari kuwajibika hapa. Kwa sababu gani? Nyinyi wananchi wa Kilombero, mambo mangapi rais kafanya? Barabara nimesema, umeme ulikuwa unakatika hapa, haijawahi kutokea. Na kwenye uchaguzi mkasema tuna Kidatu, tuna Kiansi inazalisha umeme. Kwa nini umeme unakatika, si ndio? Leo umeme unakatika tena? Leo umeme unakatika. Tangu wilaya imeundwa tulikuwa tuna hospitali ya halmashauri. Hospitali ya halmashauri ipo haipo? Tumejenga sekondari 12 kushirikiana na madiwani, viongozi wa vijiji na mwenyekiti wa halmashauri Bwana Nakapala. Tumejenga sekondari za advance 5. Juzi Mama Samia ameingiza pesa milioni 528 kujenga shule maalum ya ufundi. Kisawasawa tunajenga. Piga makofi kwa Mama Samia. Mama Samia juzi ameingiza milioni 528 kujenga sekondari maalum Yanga. Sekondari ya Lipangalala imeshakamilika na juzi kaongeza milioni 441. Ametupa milioni 798 tumejenga sekondari ya Mbasa, kituo cha afya cha Mbasa, kituo cha afya cha Msola Station, shule hospitali ya halmashauri tunajenga katikati ya jimbo letu. Mlisema hatuna mahakama ya wilaya tangu 61. Mahakama imejengwa haijajengwa? Kituo cha polisi cha wilaya mlisema hakuna. Waziri kaka yangu Masauni amekuja akasikia na changamoto za polisi, na waziri Masauni yeye anaongea taratibu tu. Kaja hapa akafanya mkutano na wananchi, kajibu kituo cha polisi tutajenga na gari la polisi tutaleta. Imekuja vijaja. Kituo cha polisi tunajenga Mheshimiwa Rais pale. Haya, Ifakara mlisema hapa mradi wa maji tunataka. Tangu Nyerere kuna mradi wa maji wa Kiburubutu. Mheshimiwa Rais kamtuma waziri hapa Juma Aweso. Aweso tumeenda naye mpaka Lumemo kwenye mamba, akavuka Lumemo. Aweso huwezi kuamini. Bilioni 41 leo tunajenga mradi wa Kiburubutu. Tunajenga tujengi? Wangapi wameuona mradi wa maji wa Kiburubutu? Nyosha mkono juu kwa Mama Samia. Sasa barabara za mitaa Mheshimiwa Rais, tangu 2013 Ifakara na mji wake haujawahi kupata barabara ya mtaa ya lami hata kilomita hii. Leo tumejenga barabara za lami kilomita 1 tarafa zote, na Ifakara tumejenga St. Francis, Sokoni, Kibaoni, na bado tunajenga kilomita 3 kupitia tactic. Amekuja Waziri Jafo juzi Sokoni, amewaambia tunajenga soko jipya bilioni 4. Tunajenga stendi mpya na barabara mpya za lami kilomita 3. Piga makofi kwa Mama Samia. Sasa Mama Samia huyu atufanyie nini mengine? Na mengine sijasema. Kwa mara ya kwanza tumepata gari la zimamoto hapa, uongo kweli? Sasa tunajua tuna changamoto nyingine, na nyinyi mnataka mimi niseme mbele ya rais. Najua, yaani nazijua vizuri hizo changamoto. Na Ifakara naijua vizuri, si awije? Mheshimiwa Rais, hayo nilikuwa natanguliza ili kuwakumbusha hawa. Hapa uchaguzi ulikuwa mgumu. Tumeadhibiwa Mikumi, tukaadhibiwa Kilombero, tukaadhibiwa Mlimba. Wasisahau, umemaliza kazi yako. Mengine hayo madogo madogo, na wakati naomba kura niliwaambia maendeleo ni mchakato mpaka mwisho wa nini? Dunia. Kwa sababu mnataka mashamba, mnaenda kupima viwanja, mnajenga, mnataka barabara, mnataka maji, mnataka umeme. Rais hawezi kufanya yote. Na nikawaambia kama kuna mbunge anakuja anagombea anasema asubuhi akiamka kila bomba litatoa maziwa, mpeni zamani. Lakini maendeleo sisi tutafanya kwa nini? Kwa mchakato. Mnakumbuka hapa kulikuwa na swala la Baba Askofu Libena. Ilikuwaje 2015 hapa? Si lilikwama hapa? Amekuja waziri wa ardhi na nishamkutanisha na Baba Askofu na Jerry. Mheshimiwa Rais, tumeenda kwa Baba Askofu. Unajua Baba Askofu wakati unaongea naye akiwa amevaa ile anatisha kidogo. Waziri Jerry akabidi akae naye, Baba Askofu akatuwekea mkono. Hapa na ardhi yangu eka 500. Wananchi wamevamia karibu 400. Zamani Baba Askofu alikuwa anasema ile ardhi watu wahame, lakini amebadilisha, anasema nataka ardhi nyingine, aidha ndani ya wilaya ama ndani ya mkoa. Tumeenda na Waziri Jerry nyumbani kwake, tumeongea naye, tukaenda kwenye kata ya Mlabani tukazungumza. Huu mgogoro ni mkubwa sana hapa kwa kanisa.
Jerry kamhakikishia kwamba serikali inapima, wananchi watalipia siku ya mita shilingi 500 500, wapate hati, zikamtafutia baba askofu ardhi nyingine. Uongo kweli? Piga makofi kwa waziri wa Dr. Samia. Sasa Mheshimiwa Rais, hizo ni kero kubwa. Muda huu hautoshi, amenipa dakika 7 hapa, nitachelewa kusema changamoto, hao watanitoa roho. Wanataka ni wasikie tu nimesema. Lakini vingi tumefikisha kwa mawaziri wako. Vingi. Bashe amesema jana, Mheshimiwa kaka yangu Bashe, kuhusu kilimo. Hapa bei ya mpunga sasa hivi ni ndogo, gunia 80,000 70,000, nasema uongo? Na ile tozo ya ushuru ni tatizo, geti la Idete, uongo kweli? Kama tozo ni 3%, sisi hatukatai kulipa ushuru, mtu asipotoshe Mheshimiwa Rais. Tuko tayari kulipa ushuru wa utaratibu. Gunia lilivyokuwa linauzwa 200,000, tulilipa shilingi ngapi za mpunga? Sasa hivi gunia shilingi 80,000, tunapaswa kulipa shilingi ngapi? Halafu viongozi walisema chini ya tani moja mtu asitozwe. Na hapa Mheshimiwa Rais tuelewane. Sisi hapa Ifakara tunalima sana mua. Na hapa kidogo tunalima mpunga. Watu wetu wengi wanalima Mlimba, Ulanga, Malinyi. Hizo halmashauri zote kuna mageti. Kwa hiyo nongwa za ushuru zinaangukia kwa Asenga, Ifakara. Na ndio maana 2015 kabla ya uchaguzi mmoja vijana tulienda kufunga lile geti, ndio tukasalimika kidogo. Ushuru tatizo, kuna jambo hapa madiwani wanasema hivi, wa kule mkurugenzi anasema hivi, na nimekaa na mkurugenzi wa Mlimba nimemwambia, akasema nitabadilisha, nikamwambia hii itatukosti. Hapa Ifakara pia unaweza ukafanya yote ukizuia mlamkaliandili na ushuru au baki. Nasema uongo ndugu zangu? Mheshimiwa Rais, umefanya mambo yote haya. Tunakaribia uchaguzi, ukizuia watu kwenda kuvua wale samaki ambao hawakui, wale wadogo wadogo wale. Kuna samaki fulani hawakui, wanakuwa vidogo dogo kama dagaa. Wanaitwa mlamkalia. Ukifanya operation ukazuia ile ubaki. Kwa hiyo vitu sensitive hapa ni ushuru na hiyo mlamkalia ndili. Ili tukost. Ili tukost. Na mimi nimezunguka kata 9 baada ya bunge la bajeti hapa, kila kata naenda na narekodi video. Watu wanasema, mama anasema na gunia langu moja nimetozwa 5,000. Mwenyekiti wa CCM wa kata Ifakara katozwa 5,000 na risiti anayo. Mwenyekiti wangu wa CCM Msuya na kamati ya siasa. Mwenyekiti wangu wa CCM simama, Comrade Msuya. Kasi tumekaa kamati ya siasa juzi, tumekubaliana kwenda kuleta press conference kwenye geti ili tusalimike kwenye serikali za mitaa. Mama, sema jambo kuhusu bei ya mpunga, mpunga uko chini na bei kuhusu geti hili. La mwisho, sio kwa umuhimu. Sasa hivi tuna mifugo wengi katika jimbo letu. Na mifugo hiyo mingi hatukatai, sisi tunakula nyama. Lakini kila nikipita huko wakulima wanalalamika, tumetoka mtoni, tumetoka kwenye hifadhi, tumeachia wavuvi, lakini bado kuna watu wamebaki kule. Na wao wakulima wanalishiwa mazao yao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa modo nzuri sana ya kupunguza watu kupigana pigana. Alikuwa kama anafurahisha, lakini mkuu wa mkoa ameongea fact. Imetuliza hali. Mkulima ukilishwa shamba lako nusu eka ama robo eka, ng'ombe kapita bahati mbaya, usipaniki ukaingia ndani ukachukua panga. Fikisha kwa mtendaji wa kijiji wa kata, wamuite huyo mfugaji, si ana ng'ombe 150. Unapiga hesabu hapa zilikuwa gunia 100 kwa bei ya bashe 200,000 mbili, anakulipa. Na mkuu wa mkoa anasema ile sehemu iliyobaki unaenda kumwambia kula na hapa, ili kumaliza hizo changamoto. Kwa hiyo hiyo hali ya Mheshimiwa Rais imetusaidia sana kupunguza changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi naendelea kukushukuru. Mengine Waziri Bashungwa amesema atatupatia taa. Mawaziri wengine wamesema wataendelea kufanya ziara hapa. Nawashukuru sana ndugu zangu, nimefikisha, mimi niko hapa kuwatumikia. Mlinipa zamana hii, sina pesa, mtoto wa fundi cherehani na nywele zangu za kipilipili, tukapambana pamoja, tukashikana pamoja. Naomba sana tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya, twendeni. Tuna imani na Samia. Nyosha mkono juu. Tuna imani na Samia. Samia kweli kweli. Samia kweli we kweli. Kilombero oye! Kama utapiga kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwakani, nyosha mkono juu. Barabara ya Ifakara kwenda Mlimba inaanza. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu mama aone kura. Kuna mtu hajanyosha pale, nyosha mkono juu. Mama, nakushukuru sana na naomba radhi kama nimekosea. Nimemaliza muda wako. Asante sana.
Asante sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Abubakar Asenga, mbunge.